Njoo sasa, kumbe mwenye mziki wake yupo kijiweni hapo. Mwarabu inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa. Oh jamaa Mwarabu, umeona?
Bomba. Koko.
Isha vipi?
Sema koko.
Sema kuchovya chovya wale wapi hapa hapa.
Sio Mwarabu koko kwa sababu gari wa mlenda unaujua. Tena wa Kigogo. Ngwa sumu wakifanya hivi unakata na kisu unaifahamu?
Au sio?
Ndio nimekulia mimi. Mimi sio Mwarabu, mimi koko tu.
Kweli. Mbegu fulani hivi zimekuja na ndege yani.
Yaani unajua zile si unajua cha za kulowea.
Au sio? Mwanangu nimeambiwa unapenda sana muziki.
Sio napenda, nilikuwa msanii kabisa.
Sure. Tupe vitu hapa hapa ndo nilikuwa napataka. Hebu dondosha mistari leo kwanza AFM uende wakakusikia kwa kuona kwenye page.
Ni vizuri sababu mimi napenda, yani kwanza mtu ambaye ameni-encourage kwamba kuimba mziki kipindi hicho alikuwa ni Banana Zorro.
Banana Zorro.
Na ndo alinifanya hata nikiwa unajua mambo ya shuleni nilikuwa kama ambassador, ndo nilianzia huko.
Ah.
Kwa hata ukiniambia kwamba nikupigie freestyle mpaka za Banana Zorro.
Kongwe. Twende zetu. Yaani mimi hivyo vitu ndo nataka tuondoke. Yaani wewe unachelewa. Hivyo vitu ndo nataka.
Unapokuwa na we wasema maneno mengi, maneno ya mapenzi, penzi wangu ninakupenda sana, penzi wangu we, siwezi kuishi bila wewe. Na mara uondokapo, anza kuambia rafiki zake kwamba we wajipendekeza kwake. Penzi wangu we, mimi nakupenda sana, geuza moyo wako, badili mawazo yako, ebo kumbuka ni wapi tumetoka, kumbuka ni wapi tumetoka. Anakuranganya, anakuranganya huyo, anakuranganya, anakuranganya huyo. Yatosha.
Na bwana watu wanatembea na talenti zao. Mwana nimemkuta hapa naambiwa bwana mchizi anaimba na ana uwezo.
Ilikuwa kitambo, unajua wasanii wa zamani.
Nafikiri kitambo.
Sisi hivi tunawavunia wasanii wa sasa hivi.
Da, naoma sana.
Kwa hiyo ilikuwa wasanii wa zamani.
Bwana jamaa anakiisha kijiwe cha bajaji machinga hapa. Yaani ukija tu ukimuulizia unamkuta hapa. Sasa siku hizi kuna kasumba wasanii kwenda wakienda kuperform mikoani wanapigwa mawe. Juzi tumeona Mbeya, kabla Diamond hajapanda alipanda Zuchu akapigwa mawe mpaka akashindwa kuperform akashuka. Wewe unahisi inasababishwa nini?
Inategemea na watu wanavyokupokea. Unajua kabla ya show, unajua kila mmoja ana ile kujiandaa na kitu au kuandaa watu wa mafans wake. Sasa inategemea, kwa sababu sio yeye tu kupigwa mawe. Mimi naweza nikakutolea kisa kimoja. Kuna mtu anamkumbuka Sister P.
Sister P, yeah, kwa ambao tulikuwa tunafuatilia game.
Unajua kama skendo ya Sister P hata ukienda ukimuuliza atakwambia kwamba kama Mpwapwa alikwenda akapigwa mawe Mpwapwa Sister P.
Kwa na rap yule.
Au mwangalie babu mzee mwenyewe kipindi hicho naye alikwenda kule akamkataa akasema sio yeye. Kwa maana hiyo inategemea na watu wa mafans wanavyokupokea au wewe umewavuta vipi katika nani yako, muziki wako. Inawezekana ulikuwa umepanda pale katika maandalizi yako, kuna nyimbo hawaikubali, kuna wengine tu hawakukubali, kuna wengine hana mapenzi na wewe akaanzisha tu fujo. Kwa hiyo msanii inategemea unavyowateka watu. Mimi napenda kujitolea sisi ingawa hatukutoka kipindi hicho. Ila tulikuwa kwa kipindi hicho unajua unakuwa underground, lakini unafanya kitu ambacho ni kikubwa mpaka wasanii wakubwa wanakukubali. Sisi tulichokuwa tunafanya kwanza, kitu cha kwanza ni kuanza kuwateka mashabiki kwa njia mbalimbali. Umeelewa? Kuanzia maneno yako unayoyaongea, watu wanakupokeaje. Sasa hivi muziki ukiangalia mwingine mpaka afanye tukio fulani, atafute kiki ya kitu fulani. Sasa kuna vitu vingine unaweza kuvifanya pale, una watu mbalimbali wengine wanaweza wasikubali vitu tunavyovifanya. Kwa sababu ukiangalia katika baadhi ya clip ambazo zimerushwa, kuna watu wanarusha mawe wanakuambia machupa, wanamwambia nenda kwa P Diddy. Ina maana skendo ndogo ambayo imetokea tu kuhusu kumtengenezea Diamond kwamba P Diddy kafanya hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Ni vita vya kimuziki. Mfano unavyozungumzia, kwa sababu Alikiba